Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ebana, inakuwaje siku ya tarehe 19 Novemba mwaka huu 2020, msanii Mbosso kutokea katika record label ya WCB Wasafi alitoa audio ya ngoma yake mpya ambayo inafahamika kwa jina la Fall. Ebana, of course tulikuletea audio review ya ngoma mpya ya Fall by Mbosso, lakini pia tulikujuza kwamba Mbosso Khan Mshedede yuko location soon atatudropishia kichupa, na tulikujuza kwamba yuko location na director Kenny kutokea Zoom Extra. Lakini pia kwenye audio review ya Mbosso tulikujuza kwamba audio imefanywa na maproducer wawili. Producer wa kwanza ni Lizer Classic ebana, na producer wa pili ni mtu mzima S2Kizzy. Tunafahamu kwamba ukizungumzia maproducer wakali katika kupushi industry ya game la music hauwezi kosa kumtaja mtu mzima S2Kizzy. Na tukizungumzia pia producer mkubwa mwingine ambaye anafuata hatuwezi kosa kumtaja mtu mzima Lizer Classic. Of course yupo kimkataba katika record label ya WCB Wasafi ambayo inamilikiwa na mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa kikubwa ambacho ningependa kukujuza muda huu ni kwamba mtu mzima Mbosso tayari ameshadropisha kichupa cha ngoma yake mpya ya Fall. Tunafahamu kwamba ni takribani almost siku mbili ambazo zimepita alidropisha audio, na audio pia inafanya poa katika mtandao wa YouTube, ina takribani zaidi ya views 300,000, na this time around tayari ameshadropisha kichupa kipya cha Fall. Bana, ni noma sana. Bana, kumbuka kazi yetu kubwa ni kukuletea uchambuzi wa kila video mpya, na kama nilivyokujuza last time kwamba muda huu nimekuletea uchambuzi wa video mpya ya Fall by Mbosso Khan Mshedede. Ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa kutokea pale Usafini. Bana, kwanza video ni kali, yani nikizungumzia video ni kali nafikiri utakuwa unanielewa, lakini pia tuachilie mbali unafiki, WCB au wasanii wa WCB of course watakuwa wanaongoza kwa kufanya video kali. So tunafahamu kwamba wanachukua production kubwa, lakini pia hawaogopi kutumia pesa nyingi katika kipengele cha video, na ndio maana video zao zinakuwa kali, video zinakuwa zaidi ya HD. So tunafahamu kwamba Diamond Platnumz akiwa kama CEO wa record label ya WCB Wasafi, basi hawaangushi mashabiki pamoja na wasanii ambao anawamanage katika record label yake. Ebana, video imefanywa na director Kenny kutokea Zoom Extra. Big shout out kwanza kwa director Kenny, kwani tunafahamu kwamba director Kenny ni moja kati ya madirector wakubwa. So ukimzungumzia director mkubwa ambaye pia anasaidia kupushi industry ya music, hatuwezi kosa kumtaja director Kenny. So tunafahamu ukiachilia mbali Hanscana, basi director ambaye anafuata ni director Kenny kutokea Zoom Extra. Tunafahamu amefanya poa katika kichupa kipya cha Mbosso ambacho kinafahamika kwa jina la Fall. Bana, unaweza kusema mimi naongea, wengi wanasema ninaongea sana kwa sababu mimi ni team WCB Wasafi, lakini mimi naongelea uhalisia. Kichupa kipo fresh, creativity ambayo imetumika iko poa, lakini moja kati ya vitu ambavyo nimevinoti ni kwamba Director Kenny ni moja kati ya madirector ambao wanachora script kali kinoma noma za vichupa, lakini pia ameweza kupangilia location kwa zaidi ya 100%. Bana, big shout out tena na tena kwa director Kenny kutokea Zoom Extra. Bana, official video ya Fall inapatikana katika YouTube channel ya Mbosso Kozi. Nisije nikasahau kuwajuza ngoma ambako inapatikana, lakini pia inapatikana katika platform kibao ambazo wewe unazifahamu. So cha kufanya ni kudownload, kustream na kumpa support pia Mbosso Khan Mshedede ili ngoma yake iweze kupata airtime ya kutosha na kurequest pia katika vituo vya radio mbalimbali, itakuwa kizazi. Lakini kama una chochote ambacho ungependa kukizungumzia kuhusiana na video mpya ya Fall by Mbosso, unaweza uka drop comment yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini kabla sijawaaga, ni wakumbushe wote ambao ndo mara yenu ya kwanza mnatembelea katika official YouTube channel yetu ya Shafii TV Online, YouTube channel namba 1 ambayo inakuletea wewe mastori ya town, video session, audio review, habari zote za siasa pamoja na habari za michezo. Hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na matukio yote ambayo tunayadropisha day after day. Bana, mimi langu jina ni Shafii the Honest.
Ni jina moja tu ambalo huwa nalitumia katika mitandao yote ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Hakikisha unatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, itakuwa kizazi kinomanoma. So mimi niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV Online. Ebana, bye bye, hivyo yani.